Kumoto.
Nikimuuliza kwani leo hakuna lunch, chakula hakuna.
Aha.
Eh.
Imeenda wapi? Na nyamaza tu, Mungu saidia.
Imekuliwa.
Wacha niende kwa Sam kama amepiga simu ani.
Kwisha. Eh. Kwani huyo mjamaa huyo ako naye ameajiriwa wapi?
Huyu ni si niko huyo mwingine ameajiriwa wapi na amekuja kibarua na amelipwa pesa yao, ameenda wameenda kwa malaya huko.
Eh. We. Ni ukweli walipanda pikipiki.
Eh.
Pikipiki na mimi nilienda na mguu.
Pikipiki. Pikipiki wawili wakasema tutaonana.
Kwa hiyo naweza sikia Wakenya wanasema
Wakasema tutaonana.
Eh?
mafuta imeenda juu.
Eh.
Ukisikia mtu mwingine akiuliza mafuta hii hata ikienda juu kuna shida.
Mm.
Mafuta imeenda juu. Elewa huyu mtu venye anasema. Chakula inaliwa. Mtu anabeba pikipiki anaenda kwa malaya. Anarudi kulala kwa nyumba hapo chini na chakula. Si wewe ulikuwa ukilala na ulikuwa unaniuliza chakula.
Eh.
Sasa huyo kwa sababu ni kazini yake anaenda kukaa kule wakule chakula ile hapo.
Eh.
Na mimi kwa sababu ni mvumilivu.
Haya. Haya.
Haya. Wacha uone.
Haya. Wanasemanga, wanasemanga.
Anasemanga lakini wacha uone picha yenyewe.
Wanasemanga chunga, chunga sawani.
Hakuna nyecheka yangu juu sasa eh.
Chunga sawani. Sawani ni mbaya.
Utasikia mzee amekuuliza lakini Chalo.
Nairobi sawani ni mbaya.
Ni mbaya.
Utasikia mzee alikuuliza lakini Chalo. Kwani Chalo pale kwa nyumba hawapikangi.
Eh.
Utamueleza story mzuri.
Eh.
Nairobi namna wanasemanga ukweli.
Eh.
Nairobi sawani ni mbaya.
Nairobi ni mbaya sana.
Nairobi peleka mchezo mwingine
Nifanya mbaya.
Ukipata tu pahali ya
tu peleka sawani.
Hiyo kitu haijanifanya mzuri.
kupenya.
Eh?
Eh.
Acha Mungu mkono juu. Na Mungu anajuanga roho yangu.
Sasa huyu mjamaa anaishi hapa.
Anaendanga, anakaanga huko, anarudi tena polepole. Unamuona kwa nyumba ngongongo. Kumbe ametoka pale kwa ndugu yako kula chakula yangu na yeye.
Kukula. Eh. Sasa wewe iko hivi, wacha tuende pole pole. Wacha tuende pole pole.
Sasa mimi nitaenda
Hii, wacha tuende pole pole. Hapa naona shida tena hakuna shida.
Mm.
Swali je?
pesa natuma yangu.
Ila shida. Kwa mpole. Swali ni je? Hii pesa yako anakula hii ni chakula zile masiku ulikuwa unafaa ufikishe zifiki, o ni shida nini?
Ni hiyo chakula yangu, wajua nimehesabiwa masiku.
Aha. Ni siku zako
Na anakuja kukaa pale chini ya muti, chakula anaenda anakula.
anapunguza masiku zako. Anapunguza masiku.
Na siku ile yangu. Sasa hiyo masiku yangu ni
Sasa inabidi umerudi kwa mfuko tena.
Ya.
Eh, eh, hiyo sio sawa.
anaenda kuomba chakula. Awe kwa Mungu kweli hiyo kitu sawa.
Ah, hiyo wenyewe ukiona pahali kunaenda mess, usinyamaze.
Ni kweli huyu mzee amenishika jioni hii.
Eh, eh, leo.
Wewe ni hatari.
Lazima waambie watu.
Ni kweli?
Lazima waambie watu.
Ni kweli. Sasa iko hivi. Umeona huyu ndugu kosa anafanya ni moja.
Eh,
Angalia pesa.
Kitu
eh, eh.
Hiyo unajua kusoma? Hii ni pesa. Hii inakuanga, acha uone pesa wewe. Hii ni box. Sawa? Twende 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 twende. Twende hapo chini.
Toka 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 toka.
Kwani inakuja hata gari huko. Haya. Unaona? Confirm. Ngoja uone. Luka, achana hiyo. Hii hapa. Ezekiel. Unaona? Achana na hiyo, unakuja kwa hii. Hiyo. 1500. Unaiona?
Ninaona.
From Ebenezer Luke, huyo ni boss. 1500. Ametuma saa hii yangu ya chakula.
Mm.
Na mtu mwingine amelipwa siku zile zake na anakuja kukula chakula ile yangu.
Iko hivi sasa mzee. Iko hivi. Umeona sasa Luka na ndugu yake makosa ile wanafanya ile makosa wanafanya ni moja.
Ngoja wasiingie mahali.
Ni gani? Luka anafaa jue hii chakula tunakula.
Huyu anaitwa Luke na boss anaitwa Luke.
Wanaita jina moja.
Sasa hii ni message from Ezekiel Luke.
Sasa haina shida.
Ni pastor.
Ni sawa.
Huyu boss yetu ni pastor wa Redeemed Gospel Church Nairobi.
Sawa. Asante sana. Iko hivi. Huyu kijana yako ndiye ako na kosa moja. Ile kosa anafaa jue hii unga.
Si ati tumeruhusiwa kupika pamoja. Mimi roho yangu na moyo yangu niliona mimi afadhali si yako na bibi, badala ya kushinda kukoroga bibi yake yupo awe tukusanye mahali moja.
Haina shida. Asante sana. Wacha msichana akula.
Saa hii nimemtumia, angalia Hiyo iko hivyo. Ngoja uone Lucas, utaona pia anaitwa Lucas nani, utaona ile pesa nimemkula.